La kukosa ajira kwa vijana. Jipigieni makofi tafadhali. Na fursa hizi kwa asilimia kubwa tumelenga kwenye kundi la vijana. Ninaposema vijana sio kwamba wale wakati na wazee tunawaacha, hapana. Wote ni kundi letu, lakini kwa sababu kijana ndo nguzo ya taifa na ndo damu changa, huyu yupo kwa ajili ya kuipigania nini? Nchi yake, na yupo kwa ajili ya kuwajibika kwa taifa lake. Kwa hiyo kijana ni mtu muhimu sana ndani ya taasisi ya Chifu Hangaya, kwa sababu ndiye atakayeenda kuleta mapinduzi makubwa ndani ya taifa hili. Lakini vile vile kwa wazee wetu wa makamu pamoja na wazee, Chifu Hangaya hii tumelenga kwenda kuanzisha SACCOS ndani ya Chifu Hangaya, ambapo tutakuwa tunatoa fedha kwa mikopo nafuu kwa wazee walioko ndani ya nini? Ya Chifu Hangaya. Na tena si kwa wazee tu, kwa watu wote. Lengo ni nini? Akishakuwa ni mwanachama ndani ya taasisi ya Chifu Hangaya, manake huyu ni mtu wetu, na ndio maana tunafanya huo usajili wa fomu ili mtu awe ndani ya taasisi hii afahamike kwa maana ya taarifa zake kamili. Kwa hiyo ni moja ya mambo makubwa ambayo yapo tumeyapangilia ndani ya taasisi ya Chifu Hangaya kwenda kuyafanya kwa wanachifu Hangaya wenyewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninawasihi sana tupendane, ushirikiano uwepo, mambo mazuri yanakuja. Lakini vile vile kingine pia ambacho natamani sana kukisisitiza ndani ya wanachifu Hangaya ni kwamba mahusiano na ushirikiano ndani ya taasisi ni kitu cha msingi sana, kwa sababu tunapokuwa tunapendana, ushirikiano upo wa kutosha, lakini tukishirikiana kwa mambo mbalimbali, hii ni moja ya tija na ufanisi ndani ya taasisi. Limetoka jambo kalishirikisha kwa mtu, manake linafanyika kwa nguvu iliyo moja. Mmepata matatizo, tunajumuika kama wana Chifu Hangaya. Kwa nini? Kwa pamoja. Haya yote tunayafanya tukiwa kama wamoja.